Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa mpya kabisa, na hii bwana inahusiana na situation nzima ya mahusiano, kwamba Harmonize bwana kwa namna moja au nyingine amefanya kama surprise, amefanya kitu ambacho watu wengi sana hawakutegemea kama atakifanya, na wala hakikuwa na sababu sana ya yeye kufanya, kwa sababu amewish Merry Christmas kwa watu ambao wana controversy fulani hivi, naweza kusema hivyo ni kwamba walikuwa na mahusiano na Harmonize hapo zamani, au kwa namna nyingine ni kwamba ni watu ambao hajawahi hata Harmonize mwenyewe kufanya nao kazi, lakini inaonyesha tu ni kwamba ameamua tu kufanya hivyo kwa ajili ya kugain attention kwa namna moja au nyingine. So kitu ambacho amekifanya Harmonize ni kwamba kupitia Insta story yake pale juu ni kwamba Harmonize bwana ameweka posti ya picha ya mpenzi wake wa zamani. Huyu hapa si mwingine bali namzungumzia ni Jacqueline WOLPER. Sasa picha hii hapa ya Jacqueline WOLPER baada ya kuiposti pale akaandika pale, akaweka pale Merry Christmas, akaweka mtu wa Christmas zawadi, alafu akaweka bendera ya Tanzania, hashtag woman power, alafu chini hapo akamtagi mwenyewe WOLPER Stylish, yani Jacqueline WOLPER. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba WOLPER alishawahi kufanya interview akamsema sana Harmonize kutokana na situation nzima ambayo yeye mwenyewe Harmonize alifanya. Alipata show kule Dodoma na akazungumza mambo fulani hivi kwamba alishawahi kumpaga milioni 30 kwa ajili ya kuanzisha biashara, lakini ile pesa akaenda kutumia na bisho fulani hivi, kitu ambacho kilimkera sana Harmonize. Na pia vile vile Harmonize alishawahi kufunguka tena mengine kuhusiana na Jacqueline WOLPER kwamba WOLPER alikuwa anatamani kurudiana na Diamond Platnumz kipindi akiwa na mahusiano na Harmonize. Wakati huo Harmonize bado alikuwa WCB, na vitu hivyo vilimfanya Harmonize kushindwa kuvumilia hayo na akaamua aachane naye. Lakini haikuishia hapo, bali tena ni kwamba Harmonize alifunguka kwamba mke wake Sara ambaye alikuwa na mahusiano naye kipindi hicho ni kwamba alikuwa ni mjamzito, lakini WOLPER akasema, akawa anamuita Sara ni sponsor wa Harmonize. Hivyo ni vitu ambavyo vilimkera sana Harmonize na vilimchukiza Harmonize, na akaamua afunguke akiwa on stage, akiwa anazungumza na mashabiki. Yani alizungumza hivyo mbele ya mashabiki na ilikuwa ni bonge moja la story, na Jacqueline WOLPER hakujibu hayo yote, lakini alikuja kufanya interview na moja kati ya vyombo vya habari hapa Dar es Salaam na akafunguka kwamba vitu vyote alivyovisema Harmonize, WOLPER alivikanusha na kusema kwamba havikuwa na ukweli wowote. Lakini baada ya hapo tukadhania kwamba wawili hawa bwana kama vile wamekuwa sasa wafagiliane, tunaweza kusema hivyo, yani walikuwa hawaelewani kwa namna moja au nyingine. Na ni kwamba WOLPER baada ya kuongea hayo na kukanusha kwamba Harmonize alidanganya, lakini tukaona tu hii ndio kitu cha kwanza kabisa tumekiona baada ya mgogoro huo kutokea, ni kwamba Harmonize amemuishi Merry Christmas Jacqueline WOLPER. So inaonyesha kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine sasa hivi labda watakuwa wamesha sort things out, yani wameshamaliza matatizo yao na sasa hivi wanaelewana. Ni kwamba sasa hivi ni kwamba page nyingi sana za udaku wameposti hii issue na kusema kwamba kuna uwezekano labda wawili hawa penzi likarudi. Hapa Karima Story aliposti hivyo na watu wamekuja kucomment sana hapa, kama huyu hapa Njalamba ameandika kwamba Diamond Sudani, Kiba Burundi, Mjomba Mchumali yuko Insta Live, akiwa anamaanisha kwamba kwa mwisho wa mwaka huu hapa, yani hapa mwaka 2000, hii hapa ikiwa kama ndo mwaka 2020 na hii ni Disemba, Christmas ndo hii hapa na mwaka unakaribia kuisha. Ukitazama wasanii wenzie wakubwa kama vile Diamond Platnumz amedondoka kule South Sudan, na ukimtazama Ali Kiba yeye amekwenda Burundi kule Bujumbura. Kote huko wamekwenda kwa ajili ya kuperform siku hizi mbili za Christmas pamoja na Boxing Day. Lakini ukimzungumzia Mjomba Mchumali, yani namzungumzia Harmonize, hilo jina la Mjomba Mchumali amelitoa, limeanza kutokea Diamond Platnumz afanye kazi na Lava Lava mule ndani akamuita hivyo, basi watu wamekuwa wakipita nalo, yani wakiwa wakilitumia Mjomba Mchumali wakiwa na refer kuwa ni Harmonize. Ni kwamba ukitazama huko kama nilivyosema kwamba Alikiba yuko Bujumbura kule Burundi kwa ajili ya kuperform, na pia Diamond naye pia yuko South Sudan kwa ajili ya kuperform. Yeye Harmonize yuko Instagram anapost vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa ni kama kashfa hivi amedondosha mtu hapa katika comment. Mwingine akaja akaandika kwamba Kisura Caesar yamesema kwamba anatamani sana warudiane, yani anatamani sana Jacqueline WOLPER arudiane na Harmonize. Baby Zainu yameandika kwamba Jacqueline sio Zuzu, unadhani atakubali kutumika tena kisa nini? Yani amesema kwamba Jacqueline WOLPER hawezi kurudiana tena na Harmonize. Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi, lakini all in all ni kwamba issue ambayo imetokea hapa bwana sio hiyo tu, ni kwamba kuna akupostiwa Jacqueline WOLPER peke yake, bali alipostiwa pia Hamisa Mobeto. The same thing applies, yani kilichopostiwa kwa Jacqueline WOLPER ndio hicho hicho kilichoandikwa tena kwa Hamisa Mobeto kwamba Merry Christmas, akaweka pale kama kawaida emoji ya mti, emoji ya box na kisha emoji ya bendera ya Tanzania, akamtag pale Hamisa Mobeto. Sasa hapa kitu kilichotokea ni kwamba watu hawajajua kwamba kwa nini kamposti Hamisa Mobeto, kwa sababu ukitazama Harmonize hajawahi kuwa na ukaribu wowote ule publicly na Hamisa Mobeto, na pia vile vile Harmonize hajawahi Harmonize kufanya chochote, yani kama vile kufanya kazi au kwamba hatujawahi kusikia kwamba Harmonize ana ushikaji labda na Hamisa Mobeto, hajawahi kusikia, lakini amemposti tu randomly from nowhere. So ni kwamba watu wamekuja hapa wamecomment sana kuhusiana na hiyo issue, ni kwamba watu wanajiuliza kwamba je, inaonekana kwamba huyu jamaa anataka kutoka na Hamisa Mobeto au kuna mahusiano yako chini ya carpet au amefanya hivi kwa ajili kama vile kiki. Huyu hapa amesema kwamba huyu dogo anavyohangaika ni kama mama mjamzito, mara arambe chumvi, mara arambe udongo, mara anuse harufu ya petroli, mara alete gubu kwa mumewe, ili mradi tu kila mtu ajue ana mimba. Yani kwa kifupi ni kwamba anatafuta pakufia, alafu vyote anavyofanya watu hawampi hata attention. Maskini ya Mungu, endelea kutaabika tu na minyama uzembe yako kama mzoga wa nguruwe. Huyo ni Young Professor TZ ameandika hivyo kuhusiana na hiyo posti ambayo ameiandika hapo juu kutokana na issue ya posti ya Harmonize kumposti moja kati ya ma ex au mababy mama wa Diamond Platnumz Hamisa Mobeto. So ni kwamba kuna mtu hapa akaja akacomment kwamba wasanii wakubwa wote wana show, yeye amebaki kuposti wanawake kutafuta kiki. Akaweka pale emoji nyingi sana za kucheka. Huyu anaitwa Saadia ameandika hivyo, na huyu hapa mwingine anaitwa Ali Ahadi ameandika kwamba wewe mchonga vinyago bado unamtafuta bosi, huyu ndo amekufanya hadi masponsa wanakuja. Angalia usije ukahama mji wakati huna ujanja wa kuishi nje ya nchi. Shauri yako unijibu sikujui, ila ushauri wa bure nimekupa. Ukiwa unataka kumtukana mtu aliyekufanya dunia ikakujua, jiulize kwanza. Hata kama alikukosea, kumbuka amekukosea sawa, lakini una maisha gani kwa sasa? Fikiria kwanza alipokutoa, ufikiri walioomba kuokotwa walikuwa wangapi? Kwa nini wewe? Uzuri au sio ubaya? Kama umelogwa vile. Na pia vile vile akaendelea kwa kuandika kwamba wewe ni mkubwa sana, yani wewe ni mkubwa, yani wewe ni mtu mkubwa, kumbuka hujashindikana. Aliyekupandisha muda wowote anaweza kukushusha, kwani bado anakuzidi kwa kila kitu mpaka akili. Yani dogo kwa huyo bosi wako. Hata ufanye nini, hata utafute masponsa wa dunia, hata unye ujipake mwili mzima, hutomuweza kumfikia. Habari ndo hiyo, acha ushamba. Ushauri wa bure usitoe hata mia. Yani huyu jamaa ameamua kwamba ampe ushauri wa bure. Yani ameandika hapa maneno mengi sana kwa ajili ya kumshauri Harmonize kwamba asifanye vitu ambavyo anavifanya kwa ajili ya kutafuta kiki kwa kupitia Diamond, kama akidhani anamkomoa kwa namna moja au nyingine, bali akumbuke vitu ambavyo ameshawahi kumsaidia, japokuwa wamegombana au japokuwa wamepishana kwa namna moja au nyingine. Kuna jamaa hapa akaja akasema kwamba huyo ndo mjomba Mchumali, kachinja mang'ombe anitoe kwa kiti, lakini bado sana. Cha ajabu kazidi ubonge, ila kwenye mziki Bado Sana. Huyu jamaa anaitwa K Mziwanda 1 ameandika hivyo akiwa anagusia ule mstari ambao upo katika ngoma ya Diamond ya Lava Lava na Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Bado Sana. So ni kwamba comment kiukweli ni nyingi sana, na comment zilizoandikwa humu kiukweli ni sio comment fupi fupi, watu wameandika mabarua kuhusiana na issue nzima ambayo ameifanya Harmonize. Wameshangaa sana watu wengi sana, ni kiufupi ni kwamba wameshangaa sana kuona Harmonize anampost Hamisa Mobeto randomly akiwa anajua kabisa kwamba akiposti hiyo issue lazima watu wataizungumzia kwa sababu ni ex girlfriend wa Diamond Platnumz na pia ni baby mama wake kwa mtoto wake anayefahamika kwa jina la D Dylan. So ni kwamba hawajawahi kuonaga kwamba Harmonize amefanya kazi yoyote ile na Hamisa Mobeto, kwa sababu Alikiba akiposti hatutoshangaa kwa sababu Alikiba ameshafanya kazi ya Dodo na Hamisa Mobeto alikuwa ni video vixen. Lakini kwa Harmonize hatujawahi kuona chochote, lakini alimposti tu randomly Hamisa, hii watu wakaitafsiri kabisa kwamba hii itakuwa tu jamaa anatafuta kiki, kuna kitu anataka kufanya lakini ukizingatia ni kwamba wenzie wako wanapiga show, yeye yupo amechill. Lakini all in all ni kwamba hii yote ni kuleta chachu katika game ya Bongo Flava. Kwa hiyo sio kitu kibaya sana, kwa sababu publicity, hakunaga publicity mbaya. Wazungu wanasema kwamba any publicity is just a promotion. So ukiwa kama mdau, bwana, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya update zaidi. Cha msingi ni wewe kuweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.